Hiyo dunia imejaa wahubiri wa aina mbalimbali, watumishi wa kila aina, wako kila kona na kila sehemu ya dunia, wanamhubiri, wanasema kwamba ni watumishi wa Mungu, wanasema kwamba wanamtumikia Mungu aliye hai, wanasema kwamba wanahubiri Injili. Lakini mpendwa, ukija kuangalia wanayoyafanya na wanayosema, mpendwa, ni tofauti kabisa na kumhubiri Yesu Kristo. Na ndio maana siku za leo utaona wahubiri wengi hawajali wewe kutubu dhambi, watakwambia utatubu ukipenda, utatubu wakati wako, utatubu ukiona kwamba unapenda au unataka kutubu. Ndio watakwambia hivyo mpendwa. Wanasema kwamba sio lazima kutubu leo, wewe unaweza kutubu siku yoyote na muda wote ukipenda wewe. Watumishi wa namna hii wapo kila sehemu. Yani wao wanakwambia kutubu, you are going to repent on your own terms. Wanasema mambo ya namna hii, na wanadhani kwamba wanamtumikia Yesu Kristo aliye hai. Ni watu ambao wanahubiri mawazo yao, wanahubiri mambo ambayo yanawafaidi wao wao. Na ndio maana siku za leo unaona wamejaa mitandaoni, wakiwemo na manabii wengi wa aina mbalimbali wanaowatabiria ndoto zao. Ameota usiku, ameota yeye anakufa, anakuja yeye anakwambia Mungu amenionyesha wewe utakufa. Kwa hiyo toa sadaka, natakiwa utoe sadaka ya kuondoa laana hii. Sasa namwambia, anasema toa 1,000,000 au 500,000 nikuombee. Ndio Mungu ameniambia. Watu wa namna hii, na ndio hao hawa ambao wanawahubiria miujiza ya kupata visa kwenda Marekani, kwenda Ulaya, kwenda Canada, na sehemu zingine za dunia, kwenda India, kwenda Uarabuni. Wale wanaokuhubiria akutabiria akutendea miujiza kwamba wewe utaanza kuwa, utakuwa tajiri mkubwa, au utapata a promotion kazini. Mambo ya namna hii ni wale wale ambao hawakwambii utubu dhambi, watakwambia wewe hangaika na mambo haya, mambo ya kutubu dhambi usijisumbue sana bana, bado una muda. Lakini mpendwa na ndugu, nataka nikwambie kama kuna kitu hatari katika maisha haya ni wewe kuendelea kuishi katika dhambi na kutoweza kutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na wewe msikilizaji unayetutazama na kutusikiliza popote pale ulipo katika siku ya leo, napenda nichukue nafasi hii kukaribisha katika ufalme wa Mungu. Ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni elimu ya utukufu, ni sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, giza na utumwa wa dhambi umetanda katika dunia yote, umeteka wanadamu wengi katika dunia hii. Wanaishi kama watumwa, wanaishi kama watu ambao wako gerezani. Sasa wewe na mimi tumepewa nafasi ili kwamba tuendelee kuangaza na kuwamulikia wale ambao wamefanyika mateka, wale ambao wanateswa na kuteseka na kuhangaika kwa sababu ya mambo kama haya ya kigiza na giza, waweze kuona nuru, waweze kujua wafanye nini, waweze kujua Waende wapi mpendwa? Na sio kuwa kama wao, bali tuwafanye wao wawe kama yeye, tuwafanye wao wawe wanafunzi wake Yesu Kristo. Mpendwa, wanafunzi wa Yesu. Mpendwa, na napenda nikushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua njia iliyo bora, na nataka nikwambie wazi, hakuna mtu mwenye akili na msomi mzuri zaidi ya mtu ambaye anajifunza na anayejifunza na anayesikiliza na anayepokea neno la Mungu lililo la kweli ambalo halijachakachuliwa yule. Maana wewe ni mtu mwenye hekima kuliko wanadamu wote katika dunia hii, wanadamu wote katika ulimwengu mzima. Wewe ambaye umechagua kumsikiliza maneno ya Mungu, nakwambia hivi, japo unaweza kuwa haujasoma, yawezekana hauna degree, yawezekana hauna masters, hauna bachelor, hauna PhD, nataka nikwambie bado wewe ni msomi wa kwanza na ni mtu mwenye hekima kuliko wanadamu wote katika dunia hii. Na wengi wenu hamjui hivyo, mnadhani kwa kuwa haujasoma ukaenda Ulaya. Ushasikia mtu anakuambia mimi nimesoma mpaka nikaenda Uingereza, nimeishi Uingereza, nimeishi Marekani miaka 10. Akuonyeshe hadhi alionayo, yaani ukubwa na uzito alionao. Sasa unamshangaa, kwenda Marekani sio mbinguni, kwenda Uingereza sio mbinguni, kwenda Urusi sio mbinguni, kwenda China sio mbinguni, kupanda ndege sio kwenda mbinguni, mpendwa. Ndio maana wakicheza mchezo ndege hii inapotea na mnaangukia huko huko. Na kama hauna Yesu, kama hauna Yesu, when it happens you know that you are finished, you are done. There is no future, no destiny for you. Ya kwako yameisha. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba hakuna kitu hatari au jambo hatari kama wewe unayefanya dhambi na unaenda kanisani, hawakuhubiri dhambi, ni miujiza after miujiza, yani ni utendaji wa miujiza. Wanakuambia jinsi ya kutoa tu na kubarikiwa. Nakwambia ni hatari sana. Angalia au chunguza siku za leo, watumishi wengi wanachofanya ni nini? Wanachofanya, wanakuja kuambia jinsi ya kufanikiwa katika utoaji wako, kwa kumetoa. Watawahubiria au watatenda miujiza tu. Ukichunguza hakuna anayesema tubuni dhambi. Mimi naamini wangekuwa wanaanza watu sio kuhubiri hata neno, watu watubu dhambi, watu watubu dhambi, wanadamu wamrudie Mungu, wamrudie Mungu. Mpendwa, ukiangalia siku hizi watu wengi wameanza kukimbia makanisa, na ukiangalia hata wale ambao wanaitwa ni wachungaji au ni wainjilisti au ni mabishop, maaskofu, wewe unayerudi nyuma hawajali, watakwambia tokomea huko huko, ulikuwa hata ugivu hautoi sadaka yako ilikuwa haionekani hata kanisani. Kwa hiyo ndio maana wanasema huko huko. Na cha ajabu wanaotoa pale mchungaji anakupigia vipi, mpendwa, mtumishi sijui nani, wanaotoa au manabii, unaona wewe unajua ndo mwenye kazi serikalini, yaani wewe ndo wanakuwa na ukaribu na wewe, lakini kama wewe hauna chochote na maisha yakakupiga sana, ukapitia anguko na ukaanguka ukaacha kuja kanisani, wanakwambia ishia huko huko basi yameisha. Hakuna anayejali. Na ndio maana siku za leo lazima wapendwa tuchunguze utumishi wetu na watumishi wetu jinsi wanavyotumika kweli ni katika hali ya kiroho. Mimi sio mzee, mimi sina miaka mingi, lakini zamani nakumbuka ulikuwa unaona Wakristo wanatembeleana, yaani mtu akimaliza wiki ya jaja, wiki ya pili Ulikuwa unaona wanaandaa kikundi cha watu wanaenda kumtembelea, anaona tu wamefika, wanaomba pale, wanamshauri, wanamtia moyo. Iko sande yebosia kataborakisa ende setokore yarabasa pale, wanamtia moyo, wanasema ndugu, usianguke, ndugu, usiache safari, tuendelee na safari. Lakini ukiangalia siku za leo hauna cha kutoa, wanakwambia nenda kafie huko. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe kadri Roho Mungu ananiongoza, na ujumbe huo unasema, au nataka tuongelee ujumbe unaohusu mwenye dhambi mmoja na wenye haki 99. Mwenye dhambi mmoja, mwenye dhambi mmoja na wenye haki 99. Mpendwa, tuongelee swala hili, maana ndipo naona hata makanisa yanakufa siku za leo. Makanisa mengi yameshaoza na watumishi wengi wameshachakaa, wakasahau kile ambacho inatakiwa sisi tukifanye. Pendwa, ni huzuni, ni kilio unapoona watu wengi wanarudi nyuma sana. Wengine wanarudi nyuma kwa sababu amekwazwa na mtu hata yule wa kanisani, au hata amekwazwa na mhubiri ambaye amekuja pale akaanza kufanya mabaragashia, mambo ya ajabu ajabu ndani ya kanisa. Anakuja na kuambia watu, wewe toa, wewe fanya hivi. Anakuja mpaka anakuja kwa mtu hana chochote, hana chochote, lakini analazimishwa aende mbele atamke aseme. Au hata mtu anaangalia anaona jirani yake ni mtumishi, lakini maisha anayoishi ni ajabu, anakwazika. Maana siku hizi kama kuna kitu ambacho hakipo tena ni upendo. Upendo. Na ninaposema upendo, wapendwa, msije mkafikiria kwamba upendo ni ile hali ya mtu kumpetipeti, yani kuendana au kukubaliana na yale mtu anafanya siku zote. Maana wengi Wakristo wengi na walokole wengi siku za leo wanadhani kwamba upendo wa Mungu unakubaliana na yote wanayoyafanya, na ndio maana wanakuambia tumeokolewa kwa neema, we are saved by grace. Na hii neema inaturuhusu kuwa malaya, inaturuhusu kwenda kwa waganga kienyeji, inaturuhusu yani kuishi jinsi na namna tupendavyo. Ndio nadhani ni hivyo pendwa, hapo umekosea na hapo umepotea. Upendo sio hivyo. Mtu anayekupenda, hata mzazi anayependa mtoto wake hamulei kama nyanyanyanya, anakuchapa. Mzazi akuchapi kwa sababu anakuchukia, ni upendo. Anajua kilichoko mbele, na wewe Mungu anajua, lazima akudiscipline, akudiscipline. Kwa hiyo mtu ambaye hakupendi wa kwanza ni yule ambaye anakubaliana na kila kitu wewe unachokifanya kwenye maisha yako, ukosee usikosee, anasema mpendwa, amefanya vizuri. Ufanyaje? Anakubaliana na wewe, anakubaliana na wewe. Huyu ni kama shetani au ni zaidi hata shetani, na huyu asingekuwa mtu ambaye wewe unasema anakupenda. Unajua watu wa siku hizi ni ajabu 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 ajabu, mpendwa. Akiona tu hakubaliana kile amesema, labda ni mchungaji au ni askofu, akiona ameleta wazo ukamwingizia, bwana, mbona neno la Mungu, ataona kwamba wewe unapinga, wewe hauna adabu, wewe hauna upendo, wewe hafanyeje. Watu wakiona ukiwakemea, ukiwaambia mmekuwa mbweha, mmekuwa maafisi, mmekuwa majambazi, watasema wewe sio mtumishi unayehubiri kwa upendo. Wewe, hili ni onyo. Na kupenda ni mtu anayekupenda zaidi ya wewe unavyofikiria. Na nataka nikwambie mpendwa, kwa wewe ambaye umeumizwa sana kwenye maisha haya, Labda wewe umezaliwa au ukajikuta kwenye mazingira hauoni wazazi au wazazi wako, yani wanaishi kama wakina John Cena, yani kila siku ni hizi tu, akirusha mmoja ngumi ya kushoto, mwingine ya kulia, akirusha ya kushoto, mwingine ya kulia, lazima atembee. Watu wa namna hii hakuna amani. Haujawahi kusikia mzazi wako anakuambia I love you. Najua mambo kama haya ni madogo madogo, lakini uzito wake ni mkubwa sana, na ndio maana watoto wengine wanakuwa, lakini wanakuwa wameshajitupa wenyewe. Kwa lugha nyingine, wameshapoteza matumaini au tumaini juu ya maisha yao. Hawajiamini, hawaoni thamani katika maisha yao. Mimi siku ya leo nataka nikwambie, na nikwambie kweli ambayo haipingiki, kwamba kuna sehemu ambapo wewe unakubalika, una thamani zaidi ya watu wote na vitu vyote. Maana kila mwanadamu ana thamani ya kipekee katika ufalme wa Mungu. Na nataka nikwambie wewe ambaye umeona umeumizwa, labda ni katika mahusiano, yani katika maisha yako, maeneo tofauti tofauti, wewe umekataliwa, umetafuta kazi, umenefa. Pendwa, nataka nikwambie unakubalika, na sehemu pekee unaweza kupata faraja ukaona thamani ulionayo, ukajikubali wewe mwenyewe ni ndani ya Yesu Kristo. Yesu anakuhitaji zaidi ya wanadamu wote. Wanadamu wanaweza kuwa wasikuhitaji wewe, lakini nakwambia hivi, Yesu Kristo aliye hai anakuhitaji wewe na anakupenda wewe, na upendo alionao kwako ni upendo ambao hauwezi kuupata anywhere else. Yaani upendo wa Yesu kwako hauwezi kupata sehemu yoyote ile. Hauwezi kupata kwa mke wako, hauwezi kupata kwa mume wako, hauwezi kupata upendo huo kwa wazazi wako wa biological parents, hauwezi kupata kwa mtu yeyote wala kwa serikali yako. Pendwa, ni kwake Yesu Kristo. Na ndio maana Mungu yeye akisema ishi, wewe utaishi; akisema usiishi, basi amekwisha. Mpendwa, hakuna anayebadilisha. Akisema yapitie haya majaribu, hakuna anayebadilisha. Akisema na anasimamisha majaribu yote na mateso katika maisha yako, mikosi na laana, naondoa pendo yote yanaisha. Sasa katika siku hizi za mwisho, lazima wewe ujue ukae wapi na kwa nini. Maana ukiweka matumainio yako ndani ya wanadamu watakudisappoint. Mwisho wa siku utaanza kuumizwa na utaumia sana. Kwa hiyo mwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo, na kaa ndani yake mpendwa. Maana yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, aliye ndani ya Yesu Kristo ni bora kuliko watu. Uwe na vitu usiwe navyo, ukubalike kwa watu usikubalike, watu wakusikilize wasikusikilize, kama una Yesu wa kweli, pendwa, wewe bado ni the best, ni bora kuliko vyote na vyote na wote. Na huo ndio tofauti. Ukishajua siri hii kwamba kuwa na Yesu na kuishi ndani ya Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu siku zote, siku zote, kwamba kuna kufanya wewe kuwa bora zaidi ya watu wote na vitu vyote, basi wewe utakuwa umepona ugonjwa wa kutaabika na kuhangaishwa na tamaa za dunia hii, za kutaka mambo na utajiri wa dunia hii, au hali za kukataliwa. Mara watu wa kudharau, wa kusema haona yule ni maskini, ona jamaa fulani, hana mbele wala nyuma, ona sijui nini. Pendwa, ukiwa na Yesu waache waseme, lakini waambie Niliye naye ni bora kuliko vyote, amenifanya na mimi kuwa bora. Kumbuka, lazima uishi maisha matakatifu na uishi ndani ya Yesu Kristo na ukae ndani yake. Pendwa, wewe utakuwa ni bora. Kumbuka ujumbe wa leo unaokujia unasema, mwenye dhambi mmoja na wenye haki 99. 99 mpendwa, kama nilivyosema, watumishi wengi siku za leo hawajali wewe, hawakujali. Watu wengi wamekimbia makanisa, wameacha kumfuata Yesu Kristo na kumtumikia Mungu. Na cha kusikitisha, watumishi hawajali. Mivurugano, migongano, ugomvi, mitengano ndani ya makanisa imejaa, imejaa, imejaa. Na ni watu wanasali dini moja. Mmoja akiingilia mlango huu, mwingine anapitia ule mwingine upande wa kulia, kwa sababu wameishi kama maadui. Yaani kwa nini? Kwa sababu dhambi za namna hii hazikemewi. Wameshakwambia wewe utatubu muda wako ukifika, ukipenda, ukiamua, ukiona inastahili, ndio utatubu dhambi. Wanachotaka tu ujue jinsi na namna ya kutoa sadaka, ndio watakuja ajite mwalimu wa neno ninayekufundisha mambo mengine yote. Mimi naambia siku zote, wafundisheni watu jinsi ya kutoa au kuishi vizuri kwenye ndoa kama hawajampokea Yesu Kristo. Yani mtakuwa kama unapika jiwe. Shida iliyopo kwa watu wengi ni Wakristo wapagani au walokole wapagani na wajinga kwenye mambo ya kiroho. Wana pretend, yani wanaigiza igiza. Anakuja kwa kufeki feki akuonyeshe yeye ameokoka, na atakuonyeshaje kwamba ameokoka? Anakuja na visadaka vingi anatia mule na jina ameandika kwenye bahasha. Watu wengi wanaamini huyu atakuwa ameokoka. Hapana mpendwa, waangalie matunda wanayoyazaa. Ulishawahi kuona mke na mume wanakuja kanisani, nyumbani wamegombana, hakuna naenda kutubu, wanasema hii sio dhambi, ni hali ya kawaida. Wameshasema ni kawaida, wameshasema ni normal, wameshasema au wameshafanya mambo haya ni casual, yani ni vitu vya kawaida katika maisha. Wamevihalalisha na wahubiri wenu hawasemi chochote. Kwa hiyo watu wengi siku hizi wamekaa ndani ya makanisa na ni watenda dhambi, maraya, majambazi sugu, wale ambao hata wanafanya sehemu wanapofanyia kazi wanaambiwa waseme uongo, na niyo ile anakuja Jumapili haambiwi kutubu dhambi. Maana wewe unachotaka ni muujiza. Unajua wanadamu, yani tunataka Yesu atutendee mengi, atutendee yote tunayohitaji kwenye maisha, ila sisi aliyetuambia tunamwambia Bwana, vipi wewe sasa nisipofanya haya wewe unajua. Yaani yeye aone kawaida tu, atuache tuwe na tufanye jinsi tunavyotaka na tunavyopenda, na ndivyo ilivyo. Shida ya watu wengi ndio imekuwa hivyo siku za leo. Pale nataka nikuonye mpendwa, na wewe ndugu, nataka nikuonye usiishi maisha namna hii. Ni hatarishi sana kuliko kuwa kuzimuni. Bora wewe shetani na ujue kuliko kuwa Mkristo au mrokole mpagani anayevuta tumbaku, anayekunywa pombe, anayepigana na mke wake, au wanatukana. Yani ukiwa nyumbani wakiwa nyumbani, unajua watu wengi, na ndio shida ilipo nyumbani wanapoishi hawajui kwamba na pale ni kanisa, maana kwamba wao ni kanisa, waishi maisha matakatifu siku zote, lakini wameshageuza ikawa ni mazoea.
wanakuwa watakatifu, wanyenyekevu siku ya Jumapili au Jumamosi, wanapojua ni siku ya kwenda wapi? Kanisani. Na cha ajabu, amekuwa anatenda dhambi wiki nzima, anaenda kanisani, anatoa tu na mhubiri anawaambia, yani nyinyi watu wazuri sana, nyinyi waaminifu, oh, naona mnaenda mbinguni. We watenda dhambi waende mbinguni. Na ndio maana lazima tujue, wewe kama ni mtenda dhambi unahitaji kufanya nini, na kwa nini mtenda dhambi mmoja mbele za Mungu ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana. Unisikilize vizuri, usiende ukapeleka maneno ambayo mimi sijasema, maana wengi wenu mko na tabia hizi, mnakuja wachambuzi na wadokozi, amekosea wapi, amesema nini, hii kithiolojia ni nini? Pendwa, nasema kwa nini? Ni kwa sababu mwenye dhambi ndiye aliyemleta Yesu Kristo duniani, na ndivyo ilivyokuwa kabla wewe hujampokea Yesu Kristo. Alikuja, yani neno la Mungu linatuambia tulipokuwa tukingali watenda dhambi, yeye alikuja akafa kwa ajili yetu. Imagine, upendo wa namna hiyo ni wa ajabu. While we were sinners, he came and died for us in a place. Badala yetu akalipa gharama yote na malipo yote kwa ajili ya dhambi zako. Sasa inakuwaje wewe unajua hili na unaendelea kutenda dhambi? Siko pari kisani basi. Na watu wengi kwa kuwa mmezoea mambo ya Mungu, mnaishi watenda dhambi wabaya na wachafu ndani ya kanisa, ndani na Mungu anawaona. Mchungaji anaweza kuwa asikuone, au wazee wa kanisa anaweza kuwa asijue, lakini wewe mwenyewe na Yesu Kristo mnajuana. Na ndio maana na kuonya tena kwamba hakuna kitu kibaya kama wewe kuishi ndani ya dhambi au kutenda dhambi na kuzikaria hizo dhambi na kushindwa kuzitubu. Maana wewe kilichomfanya Yesu Kristo aje duniani ulikiacha, kasema umekiacha, lakini bado unakirudia. Na ndio maana siku ya leo tunataka kujua kwa nini mwenye dhambi mmoja huyo, mwenye dhambi mmoja huyo ana umuhimu kweli kweli katika ufalme wa Mungu. Mwenye dhambi mmoja ana umuhimu, mwenye dhambi mmoja ana umuhimu katika ufalme wa mbinguni kuliko wenye haki 99, mpendwa. Maana huyu mwenye dhambi yeye anahitaji au anamhitaji Yesu Kristo, Yesu Kristo. Najua mpendwa, Wakristo wengi siku za leo ni waajabu. Unaweza kukuta yeye alishaokoka, lakini marafiki zake bado ni watenda dhambi. Kwani ni jambo zuri kama umebaki na rafiki na watu hawa, lakini kosa na dhambi ambayo mnatenda ninyi, wewe umeokoka, wao hawajaokoka, hawajampokea Yesu Kristo. Cha kusikitisha, badala ya wewe kuwa nuru ukawaangazia wakaiona nuru, mnakuwa kama wao. Yaani badala ya wewe kuwatoa kwenye giza, wewe unashiriki matendo yao, unakuwa kama wao, unaongea kama wao, unatembea kama wao, unatenda kama wao. Ndo shida kubwa ya warokole wengi wa siku za leo, wa siku za leo. Na ndio maana hawa watu wa kidini, najua kuna watu ambao wamekalia udini sana. Akikuona yule jamaa hajaokoka, anasema sasa yule amekuwaje yule binadamu jamaa hajaokoka? Huenda unamhubiria. Na Yesu alikuwa na watenda dhambi, ameketi nao wanakula pamoja. Wale watu ambao wanakuja kwa kuhukumu, Wewe unakuwaje unakuwa na wenye dhambi? Lakini wakasahau kwamba wale ndio waliomleta duniani. Kwa hiyo alikuwa na wao, lakini hakuwa kama wao, hakuishi kama wao, hakutenda kama wao, hakutembea kama wao, hakusema kama wao. Maana kuna injili watu wanakwambia eti wewe ukienda watu walipo wazinzi lazima uwe kama wao. Umesemaje? Uende kufanya uzinzi na wewe. Eti unataka mtu aokoke. Utende dhambi eti mtu aokoke, yaani yeye aokoke, wewe umetenda dhambi. Hiyo sio kweli. Maana Yesu Kristo alikaa nao kula chakula, mpendwa, sio kwamba nimekuwa kama wao, nifanye kama wao, niseme kama wao. Hapana. Watu ambao hawajaokoka wanaongea maneno machafu, wana lugha chafu. Kwa hiyo kwa kuwa nimeenda kuwahubiria na mimi nihubiri niseme lugha chafu, wewe, huo sio wokovu, ni upagani na ushetani, na ushetani mpendwa. Kwa hiyo acha tusome neno la Mungu tuone, maana tunataka kujua kwa nini mtenda dhambi, mwenye dhambi moja ana umuhimu sana kuliko wahubiri au maaskofu au wachungaji 99. Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje mpendwa? Mwenye dhambi huyo ana umuhimu. Ndio neno la Mungu linatuambia. Tukasome maandiko matakatifu katika Luka Mtakatifu sura ya 15, tutaanzia mstari wa 3 hapa mpaka mstari wa 7 hapa. Tasome maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni Yesu akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 au 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Pendwa, hii ni shida kama nilivyotangulia kusema, ambayo tunaiona siku za leo. Watu wanarudi nyuma, watu wanaacha kuja kanisani, lakini kwa kuwa labda walikuwa sio watoaji wakubwa, hao walikuwa hawajulikani, hao ni nini? Yaani wakienda wameenda, hakuna anayefuatilia, hakuna anayeenda kuwafariji, hakuna anayeenda kuwatia moyo kwamba tuendelee na safari, japo kuna mapito, japo kuna majaribu, japo kuna maumivu, japo kuna nini. Pendwa, tuendelee na safari. Oh, mtumikie Mungu, simama imara, kuwa jasiri. Siku za leo wachungaji na wahubiri wengi na watumishi wengi, maaskofu hawaangalii haya. Yeye anajali wale ambao tayari wamepokea Yesu Kristo, wanasimama, wanatoa, basi wanakwenda mbele. Lakini Yesu akawaambia, akawapa mfano huu, akasema una kondoo 99 au 99, akasema imetokea mmoja wao amejitoa akapotea. Akasema ni nani sasa ambaye hataenda kumtafuta yule? Kwa hiyo unaona yule mmoja ambaye amepotea ana thamani, kwa sababu ametoka sehemu sahihi, ametoka mahali pa kutunzwa au pa kutunziwa. Sasa anasema nani ambaye hatawaacha hawa? Amesema nani ambaye hatawaacha wale 99 akawaacha nyikani? Unawaacha hapo, nasema naenda nikatafute. Na ndio maana nimesema hii ndio sababu iliyomleta Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani kutafuta kile kilichopotea. Lakini watumishi wengi siku za leo wanataka watu ambao wameshaokoka, watu ambao wanakuja ni watoaji wakubwa. Yaani kweli ni huzuni, nasikia mpendwa, huzuni kubwa sana sana. Na ndio maana ukiangalia Pentekoste wa leo sio wa kipindi kile, maana wale walikuwa wana mobilize evangelist, or evangelism. Lakini siku hizi usahau kwenda kuwatafuta waliopotea, na ndio maana walokole wengi siku za leo wanaficha hata ulokole wao. Mtu ameokoka, marafiki zake hawajaokoka, akiwa nao anakuwa kama wao, anasema kama wao, anafanya kama wao, anacheka kama wao, anatamka kama wao, anaruka kama wao, yote anafanya kama wao, na ndio shida. Sasa akasema, anauliza nani ambaye hatawaacha? Kwa kumaanisha maaskofu 99 ambao hawajapotea au wachungaji hawa sio wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Anayehitajika, maana hawa hawatafutwi, walishapatikana. Anayetakiwa ni huu, na hii ndio kazi ambayo sisi tunahubiri, tunatakiwa kufanya, ili kwamba wewe ambao hujampokea Yesu Kristo ukampokea Yesu Kristo. Pendwa, kama kuna kitu bora katika mipango ambayo na mikakati ambayo unajiwekea au ifanye katika mwaka unaoanza, kama hujampokea Yesu Kristo au ulishampokea Yesu Kristo lakini umeishi Ukristo wa mazoea wa kutenda dhambi, hautubu, haufanyeje, nataka nikwambie ni muda sasa wewe wa kufanya jambo lililo bora zaidi ya mambo yote na mikakati na mipango ulionayo, na ni kumpokea Yesu Kristo na kuishi ndani yake na kutubu dhambi zako na umpokee Yesu Kristo na uishi maisha matakatifu siku zote na saa zote na wakati wote wote, mpendwa, na sio vingine. Mipango mingine ulionayo mpendwa, hayo yote ni ya dunia. Watu wengi siku za leo wanakimbia kidunia, hawezi kuamini. Yani ni up and down, up and down mkubwa, yani kwa lugha nyingine they are chasing the worldly things. So we must, yani tujue, lazima tujue, we must know the most important thing katika maisha ya Mkristo yeyote, sio kubarikiwa baraka hizo mnazoambia wapendwa. Huyo ni ujambazi sugu, kwamba utoe ndio laana za kutopata kazi zipotee, utoe sijui ndo nini. Haya yote pendwa unayo. Neno la Mungu linatuambia wazi, kama baba zetu wa hapa wa kidunia wanajua kutupa zawadi nzuri kwa kuonyesha upendo wao kwetu. Sasa nasema, je, Mungu wetu wa mbinguni ambaye hajatunyima au hajakataa kumtoa mwana wake wa pekee, kuna kitu kweli atashindwa au atakataa au atakunyima? Hapana mpendwa, shida tunaomba kinyume na mapenzi yake. Tunataka tufanyiwe yale sisi tunataka, sio yale yeye anataka Mungu, na pale ndo kuna shida, no shida. Sasa nasema kwamba kipotea kondoo mmoja, anasema nani ambaye hatawaacha kondoo wale 99 au aache nyikani asiende kumtafuta yule mwingine? Na anasema akimpata atamweka, anasema atamtia mabegani, yani mabegani, yani kwa maana yani hakikisha na kondoo aonekane kwamba nilikuwa na thamani Bwana. Unajua shetani anachofanya, watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu shetani anakuwa anawaambia, yani wewe angalia, mchungaji hakujali, yani wewe unaonekana wewe ni wa chini, wewe si ni wa kutupa, wewe ni wa kutupwa, wewe hauna thamani yoyote ndani ya kanisa hili. Ona, ona, unajua anakuwa anamlinganisha yeye na mtu mwingine. Angalia yule ndio anapewa nafasi ya kuhubiri, ona ndio anapewa nafasi ya kuongoza, ndio anapewa nafasi ya kugonga, wewe hauna. Unaona mtu naona anaacha kuimba kwaya, anaacha kutumika ndani ya kanisa. Shetani anafanya hivi. Sasa akishaona haya anasema ni kweli Bwana, yaani mimi sifahamiki, sitambuliki, sijulikani. Pendwa, kujulikana kwa mwanadamu kwa nini? Julikana na Yesu, julikana na Yesu. Yesu Kristo inatosha. Haya yote masauti unayosikia ni shetani. Maana hata wengi wenu anawambia wewe ni wakufa, nenda ukajiue. Wewe na mtu unaona kabisa ameenda amejiua.
Eti kwa sababu sina mzazi, oh, sina baba, sina mama, nilikulia maisha magumu. Mpendwa, hiyo ni hali ya kawaida, lakini kama una uzima, chagua kusema kobiskaria labasi sitatatabo kisata, sema naenda na Yesu, niwe navyo, nijulikane, nisijulikane, nionekane, nisionekane, naenda na Yesu, niliye naye ni mkuu kuliko wote. Pendwa, Yesu ni bora kuliko wote, na ndio maana kwambia wewe usijali haya haya. Sasa mtu akisha naswa na shetani katika hali hiyo ya kumlinganisha na wengine, anaamua kuacha kuja. Unaona, wiki ya kwanza hajaja, anamaliza mwezi anakuja mara moja. Na watumishi wengi hawaoni kama hii ni shida, wanasema labda maisha, labda maana watumishi wengi wanawatuma mkachume pesa, mlete sadaka, chuma pesa, leta sadaka. Na wengi wanaenda kuleta sadaka, wanaishia kuwa sadaka huko, au wanaishia kuwa kutwaliwa na mambo ya kidunia. Unaona, wiki ya kwanza haonekani, wiki ya pili haonekani, wiki ya tatu haonekani, mpaka mtu anapotea mazima, na hata mchungaji hajui unakaa wapi. Na walokole au Wakristo wengi siku za leo hajali maisha ya mwenzake ya kiroho, anaona wewe unasuasua katika imani, baada ya kukutia moyo, baada ya kuwa karibu na wewe, ndio anaanza kwenda kutafuta marafiki. Unamwona fulani, nilimuona alikuwa anafanya uzinzi, alikuwa na panywa. Wewe nenda mtie moyo, mwambie hadharani, mwambie mpendwa, pale ulikosea, ule mwenendo au kile kitendo ulifanya sio cha kimungu, hakikubariki mbele za Mungu. Hapa umeshaingiliwa na mwovu shetani. Kwa hiyo katubu dhambi, nenda kanisani ukiri. Au wewe mwenyewe unamwambia nikuombee hapa hapa. Wokovu ni anywhere, sio mpaka uende kwa mchungaji. Na wewe mpendwa, unaweza kumwombea mtu akapokea Yesu Kristo, akapokea Yesu. Sasa wanaenda kusema sasa, mtu wa hivi ambaye shetani amemsababisha rudi nyuma, mkienda mkimrudisha, mkimuweka mabegani, ataona Yesu ndiye anastahili, kumbe mwovu shetani alikuwa ananidanganya, ananidanganya. Pendwa, na ndio umuhimu wa mtu mwenye dhambi moja kuliko wale ambao mchungaji, mwinjilisti, wewe mhubiri umebaki nao ndani ya kanisa, lakini unaona kanisa inaendelea kuisha. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kusema pia, watu siku hizi wanaisha ndani ya kanisa kwa sababu eti wewe unahubiri injili ya kuwakwaza kwa kuna kemea mapambo na urembo na mchina amewaletea mawigi marefu. Unajua mambo haya, mtu asipoongozwa na Roho wa Mungu, asipoguswa na Roho wa Mungu, mambo ya mapambo kamwe hawezi kuona madhara yake katika maisha yako ya kiroho. Na ndio maana watu wengi siku hizi utaona wanakimbia kanisa lako eti kwa kuwa wewe unakemea dhambi, dhambi, dhambi. Sasa watu wa hivi, mpendwa, unaweza kwenda kuwatafuta, kama wakikataa basi huna cha kufanya. Maana kama nilivyosema, watu au walokole wengi wa siku za leo wanapenda injili ya ucheshi ucheshi, ya utani, yani wasikie wamecheka meno yakawa nje. Unachekaje mzinzi mkubwa shetani wewe? Unachekaje wewe maraya? Unachekaje wewe mshirikina wewe? Unachekaje? Na wewe ndio mchonganishi, wewe ndio unasababisha ugomvi ndani ya kanisa. Unachekaje? Wakuletee injili ucheke na kucheka. Aliyekwambia ni nani? Angalia Yesu alikuwa anawaambia watu hadharani waache dhambi, waache dhambi. Sasa wewe kuambiwa uache dhambi, tumekwazika. Kwazika, nenda mjinga. Mnadhani kwamba wokovu huu Ni wa injili ya kuchesha, ya ucheshi ucheshi. Hapana, kuishi maisha matakatifu. Mkristo ni zaidi, yani tunatakiwa kuwa zaidi ya maaskari au wanajeshi wote duniani. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kesheni, ombeni. Kwa hiyo kesheni, kesheni ni msemo wa nini? Mtu ambaye yuko tayari, attacks begins, you are ready. Hakuna surprise. Lakini Wakristo wengi wamelala kweli wakajisahau, na ndio maana akiumwa kikohozi tu, mchungaji, mniombee kweli, nina kikohozi kweli, sijui kimetoka wapi. We, yani mwenyewe hajaomba, ni mchungaji, nabii, prophet, mtume, baba, nimetuma mtoto kaninunulie maji ya upako, kikohozi kimerudia. Wewe, Wakristo kama hawa ni wapagani hata zaidi ya shetani, zaidi ya shetani. Hawezi kuomba, wamelala wakasinzia. Mpendwa, tuendelee kusoma neno. Kumbuka ujumbe wa leo unakwambia kwamba, au tunaongelea mwenye dhambi mmoja na wenye haki 99 au 99. Kwa nini huyu mwenye dhambi mmoja ni wa muhimu sana? Tuendelee kusoma maneno ya Mungu. Anasema mstari wa 6, na afikapo nyumbani kwake huwaita marafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubie kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Anasema akishampata anamtia mabegani, anamrudisha ndani, anamfikisha nyumbani, anaenda anawaita majirani, anawaambia kame, njooni tufurahie, maana nimempata huyu kondoo alikuwa amepotea. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Anasema njooni tufanye sikukuu. Na ndio maana makanisani ukiona mmoja ameokoka, mimi naona hakuna hata haja ya kuendelea na ibada, twende nyumbani tu, maana kazi imefanywa. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba inakuwa ni sherehe, inafanyika ni sherehe. Na akasema ndivyo ilivyo kwamba huyu mwenye dhambi mmoja tu, mmoja tu akitubu, anasema huyu mmoja anasababisha kuwa yani furaha kujaa mbinguni. Na nikwambie mpendwa, anasema furaha mbingu zinajawa na furaha. Mbinguni wanashangilia, mbinguni wanasherehekea kwa sababu mwenye dhambi huyu mmoja tu, mmoja tu. Hebu jifikirie wewe thamani ulionayo. Na kumbuka, kuendelea kuishi kwenye dhambi wewe haimaanishi kwamba wewe ni wa muhimu sana. Umuhimu wako ni pale unapokuja na kutubu dhambi. Ulikuwa mwenye dhambi na umuhimu wako ndio unaonekana sasa. Kwa mbinguni wanashangilia, anasema mbinguni. Sasa mpendwa, lazima ujue kwamba mbinguni kama wameshangilia kwa ajili yako, kwa shetani wamechukia, wamekasirika, na lazima sasa ujiandae, ujiandae, maana shetani amechukia. Kumbuka, mwenye dhambi ni mtu ambaye alikuwa ni wa shetani. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, wenye dhambi wanashangiliwa kwa shetani. Kwa shetani, mwenye dhambi anapochagua kutubu dhambi akampokea Yesu Kristo, anasema mbinguni wanashangilia, ni amani. Wanasema ona, ni shetani inapoteza, na shetani linakasirika, linasema yule alikuwa wa kwangu ameenda. Inasema hata mbinguni wanasherekea. Na ndio pale wewe unaona wanakutenga, wao wanakwambia umeelewa Mkristo wewe, kafiri au makafiri. Wanakutenga, wanasema nitakulani, unamwangalia wewe, ulana leo kwa Yesu, mjinga, pepo. Ndio maana Ndio maana utaona uadui unaanza, wao wakutenge, wao wakuseme, wao wafanyeje, na yule ameokoka, wao na yule. Shetani atakuja katika njia mbalimbali, na yule mzinzi, na yule mbona kwani mchawi, mbona yule alikuwa anampiga mke wake, mbona yule, mbona. Unaona, shetani anakuja kwa njia mbalimbali, na maneno haya au kauli za namna hii zitakufikia wewe, na kama sasa haujajua thamani yako kwamba mbinguni walishangilia siku ile, kwa hiyo una thamani kubwa sana. Yani imagine wewe kuokoka tutap, mbinguni wanakujua malaika zote na mbingu yote na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote wanakujua mpendwa. Imagine ni zaidi, yani hauwezi kulinganisha na kitu chochote. Forget, yani ni zaidi ya wewe kwenda ikulu ya Marekani. Kuokoka kwako wewe ni zaidi ya wewe kupewa kibali kwenda ikulu ya Marekani, au ni zaidi ya wewe kwenda ikulu ya Urusi au ya China. Ni zaidi ya hutu, ni takataka, ni mavi. Haya ni mavi. Maana anasema mbinguni wanashangilia. Ulishawahi kusikia kwamba mbinguni wanashangilia kwa sababu wewe ni rais? Ni rais wewe? Au ulishawahi kusikia eti mbinguni wanashangilia kwa sababu wewe ni mtoaji mkubwa? Ulishawahi kusikia wapi eti mbinguni wanashangilia kwa sababu wewe unaimba kwaya? Ulishawahi kusikia kwamba eti mbinguni wanashangilia kwa sababu wewe au mimi nahubiri? Hapana, nikihubiri wao ukiokoka, yaani mbinguni wanajua wewe, hata wanakuona wewe zaidi ya mimi mpendwa. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Sasa unaona kwamba hiki ndio cha muhimu sana kuliko mambo yote, maana hakuna somo anasema kwamba wewe ukipona mbinguni watashangilia. Hakuna sehemu imeandikwa. Kwa hiyo shetani amebadilisha haya yote. Yaani mtu akiokoka watu wanaona ni kawaida, ndio waanze kumsimanga, waanze kusema mengine, waanze kumhukumu au waanze kumrushia maneno. Unaona? Lakini mtu akiwa mtoaji mkubwa, kanisa lote, hey, Bwana Yesu asifiwe, ametoa au amepona, anatembea, wao watu wanaanza kuruga, kunena kwa lugha, wao wanarukaruka. Wewe hizi ni baraka za kwetu, za kikwetu, tunazo siku zote. Cha muhimu kaeni ndani ya Yesu Kristo, kaa ndani ya Yesu Kristo mpendwa. Lakini anasema mmoja anapookoka mbinguni, yani mbingu inaitikia kwa furaha na nderemo na shangwe. Sasa watumishi wengi, kwa nini siku hizi watu wanarudi nyuma? Hatufuatilii, hatuulizii, hatufiki kwao. Maana hii ndio kazi. Ndio maana Yesu alikuwa anaenda anakaa na wenye dhambi. Kwa hiyo na wewe yule ameshakuwa kondoo wako, anapoteaje na unamwacha anapotea mazima? Nenda kwake ukae naye, kama analia lia naye, mfariji, mtie moyo, mwambie, mpatie encouragement ili kwamba aone kwamba ana thamani. Unajua watu wengi wanaporudi nyuma wasione mtu yeyote ameenda hata kufika nyumbani kwao. Pendwa, yani inakuwa ni mbaya hata zaidi. Wanaona kwamba kweli mambo ya wokovu ni ovyo, utumishi ni ovyo ovyo, na ndio maana wengi wao unakuta kabisa hapendi tena mambo ya Mungu. Maana naona kumbe ni hata alikuwa anatoa sadaka, yaani hata sadaka nilizotoa, na watu wengi ndio wanasemaga. Kwa hiyo watumishi, tuache kuangalia wao matoleo ya watu, wao kufocus kwa tenda miujiza au nini. Tufanye kwanza hiki ambacho kinaleta furaha mbinguni. Pendwa, wewe usipopona magonjwa yako ukafa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, bado ni furaha mbinguni. Maana naye kufa ndani ya Yesu Kristo sio shida. Tatizo ni hawa ambao watafia huku gizani, na ndio maana tukiwatoa huko, shetani tunamwaibisha, tunamwonyesha kwamba yeye ni mavi, Ni mjinga, sio kitu mbele za Mungu. Lakini sasa siku za leo shetani ameharibu, akavuruga. Watumishi wengi wanafanya kinyume, ni miujiza miujiza, na watu ndio wanafurahia, watu ndio wanakimbilia haya. Ndio unajua, mimi naambia hakuna muujiza mkubwa kama kupokea wokovu. Hey, kama mtu kuokoka, maana kishaokoka mtu huyu hata mbinguni Marekani wanaweza wasijue, taifa lako wanaweza wasijue, mchungaji wako, askofu wako, nani, bishop wenu anaweza asijue, lakini mbinguni anasema ukifanya kwa kumaanisha, haleluya, sifa na utukufu vimrudie Yesu Kristo. Anasema mbinguni wanajua na wanashangilia. Pendwa, kwa hiyo niamini kwamba umejua kwamba kazi tuliyopewa ni kuwatoa walioko gizani waingie katika nuru, na sio mambo ya matoleo na kuponya na miujiza ya ajabu ajabu ya kuuza maji, mafuta, chumvi, nguo za ndani. Hapana, kuwaleta mamilioni kwa Yesu na ku make sure kwamba anayekuja kweli anaokoka. Akija mtu, najua watu wengi ambao hawajaokoka naenda kanisani, lakini watu hai mambo ya kuita watu watubu siku hizi, yani imekuwa ni kitu kama mwisho mwisho, yani hakana nafasi. Lakini nakwambia hii ndio kitu ya muhimu sana kuliko vyote ambavyo tunavifanya sisi wahubiri. Nakwambia hivi, maana hiyo ndio ilimleta Yesu Kristo hapa duniani, na ndio maana inaambiwa kwamba neno maandiko yanatuambia kwamba akitumu mmoja tu ni bora kuliko mitume na manabii 99 ambao hawahitaji wokovu, hawahitaji kuokoka. Kwa hiyo mpendwa, tuifanye kazi ya Bwana na tuwalete hao watu waokoke, mbinguni tujaze furaha. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba umejua kwamba mwenye dhambi mmoja anahitajika, ana umuhimu sana huko katika ufalme wa Mungu, mpendwa, na sio ninyi ambao mmeshaokoka na mmepokea wokovu na mmefanya kama kawaida, mnaona kama ni mazoea na ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie siku ya leo kwamba mtu anapookoka ni amani, ni furaha, ni sherehe zinaendelea huko mbinguni kwa Baba. Japo wanadamu wanaweza kuwa wasisherekee, wasionyeshe kufurahi, lakini wewe jua kwamba siku ya leo ukimpokea Yesu Kristo aliye hai, mbinguni watashangilia. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.